Kijiji cha Nyarugusu wilayani Geita kuna wachimbaji wadogo wadogo 14 wamefukiwa akiwemo Mchina mmoja, ambapo inasemekana wamefukiwa saa 8 usiku na mpaka sasa juhudi za kuwaokoa zinaendelea.
Ni eneo gani la mgodi? Ni kwenye shimo la mgodi ama ni kwenye nini?
Ni kwenye shimo la mgodi mdogo mdogo. Huu mgodi unamilikiwa na raia kutoka China ambapo unaitwa RZ. Sasa wamefukiwa chini mita kama 38 wako chini. Sasa yaani kifusi kilichoshuka kimeshuka kikafunika kwenye ule mlango, ambapo mpaka sasa tunafika eneo hili juhudi zinaendelea, ambapo wamewapitishia mabomba ya kuwaingizia hewa na tayari wanachimba ili kuweza kuwaokoa wakiwa hai au kuwakuta namna nyingine, lakini kwa sababu mpaka sasa bado taarifa hazijajulikana kwamba bado wako hai au wamekufa.
Na pengine tujue wamefukiwa lini?
Wamefukiwa saa 8 usiku wa kuamkia leo, na taarifa kufika mkoani Geita imefika kama saa 1 asubuhi, ambapo mpaka sasa kuu ya mkoa wa Geita wakiongozwa na mkuu wa mkoa wamekuja pia nao kuangalia na kuona juhudi gani ni juhudi zinaendelea.
Pengine wale ambao walikuwepo wakati wenzao wanafukiwa wanasemaje? Wanazungumziaje tukio hilo kama kuna mashuhuda?
Nao wanasema kuna shimo hilo ni refu ambalo lina urefu kama wa mita 38 kwenda chini, alafu linakwenda kama inaambaambaa kwenye ukuta. Sasa eneo hilo ambalo lilofukiwa ni mlangoni pale kwenye mdomo wa kutokea, ndio anasema udongo ulizidi uzito ukazidi yale matimba ukashuka chini ukafukia. Na baada ya hapo sasa ndio juhudi zikaendelea, ambapo migodi mingine ya jirani imekuja kutoa msaada pia.
Na kinachoendelea hapo sasa ni nini?
Mpaka sasa wameomba katika mgodi wa dhahabu wa Geita waje kuwasaidia, lakini pia wamepiga simu katika mgodi wa Kahama, Bulyanhulu Kahama, pia walete vifaa. Lakini watu wa kwanza kuja kusaidia wamekuja mgodi wa Busolwa Mine, ambapo wameleta mitambo yao na ndio wanachimba mpaka sasa. Na mpaka sasa juhudi zinaendelea vizuri, kwa sababu wameshafika kwenye mdomo, ule mdomo ambao ulikuwa umefukia sasa.
Mbali na hao, pengine tujue sasa kwa upande wa serikali katika juhudi za kufanya uokozi kwa watu hao zikoje?
Yaani juhudi zinaendelea vizuri, kwa sababu mpaka hapa nilivyoongea kwamba kuu ya mkoa na kuu ya wilaya pia iko hapa, maaskari wapo kuja kuangalia usalama wa raia na mali za hawa wananchi wawekezaji. Kwa hiyo usalama uko vizuri na serikali inashiriki kwa kiasi kikubwa.
Shukrani sana Rose Mweko kwa taarifa hizo, na kama kutakuwa kuna taarifa nyingine ambazo zitatokea hapo basi tutaendelea kujuzana.
Asante.